14:24, sio Alex? Sawa, inasema mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Naam. Naam. Asante.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Mpe mic kidogo hapo vumbi. Patie mic. Kuna nini maana sielewi?
Wacha amalize, wacha amalize. Hapo Yesu anaongea kuhusu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Pole pole.
Wacha amalize.
Nauliza hivi, anaongea kuhusu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Ndio.
Asante.
Jiuliza hivyo.
Baba ni nani?
Baba ni nani? Si wacha aongee yeye mwenyewe. Wacha tumsikie.
Andiko ishasomwa. Tuende kwa ajili ya muda.
Hajafikisha 25.
Baba ni nani?
Baba ni nani? Ni Mungu, na Yesu ni Mungu, na Roho Mtakatifu pia ni Mungu. Na hiyo ndio mnasema hiyo sikiza, hiyo ndio maneno mjaelewa makurani.
Yesu, ngoja kidogo. Ngoja. Hebu ngoja. Nataka watu waelewe. Unaenda, ngoja, usilazimishe kuelewa.
Hamjaelewa na mtaki. Kama hutaki kuelewa, hautaelewa.
Alex, mimi ni mwalimu mtulivu sana. Upenda kwenda step by step. Baba ni nani?
Baba ni Mungu, Yesu ni Mungu, na pia Roho Mtakatifu ni Mungu.
Asante. Taratibu. Baba ni Mungu, Yesu ni Mungu na Roho Mtakatifu ni nani?
Ndio. Ni Mungu.
Pamoja eh?
Ndio.
Katika hao wote watatu
Ndio.
nani mkubwa yao?
Ati nani mkubwa? Ndio, wanafanya kazi pamoja. Wewe sema ni mkubwa. Wanafanya kazi, kila mtu na kazi yake pale.
Sasa nauliza hivi, sikatai, kila mtu na ofisi yake.
Eh? Wewe Kristo.
Nani mkubwa?
Ati nani mkubwa? Si wote wanafanya kazi pamoja.
Haya ba.
Ha? Sikiza, inasemekana, sikiza.
Mpatie maiki huyo. Msemaji.
Ai, wa Kristo.
Huyu bwana amechanganyikiwa na maisha.
Kama ambula hii
Hii ni kuchanganyikiwa.
Maliza kusoma kwanza. Unajua kukosa elimu ndio unaingiza kiburi na madharau, sawa?
Twende pole pole. Angalia,
Unajua kejeli
Ai.
twende pole pole.
inakutana na wapumbavu, sawa? Sasa hata wenye wanaingiza kejeli hapa ni upumbavu.
Mpatie maiki. Mpatie maiki.
Ha?
Mpatie maiki.
Sababu hawajapokea elimu.
Tumeelewa. Hiyo inaitangwa feelings. Hata feelings imempanda kwa sababu anachanganya watu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kwa imani yake wote ni Mungu. Swali, ina maana nguvu yao ni moja au kuna moja mkubwa kuliko mwingine? Hiyo kwa sababu hawezi kumention kwamba huu ni mkubwa kuliko wengine, basi unaona mafili inampata. 21 kutoka.
Moja.
1 kutoka.
21 kutoka. Alex, my friend, kwa kiwanja nasema 21.
Hebu sikia maandiko hiyo. Yesu hajazaliwa hapo.
Mungu tafadhali kidogo, sauti kidogo, oya kidogo, mjadala ni moja. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
Ndiyo. Mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Asante.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mpe maiki. Hapo Yesu hayuko, Muhammad hayuko, wakati Nabii Musa. Mungu anamwambia usiwe na miungu mingine ila.
Mimi.
Yeye.
Kwa hivyo itikadi ya kwanza, tuwe na Mungu ngapi?
Moja.
Moja.
Unaamini Mungu ni moja?
Sinaamini.
Mpe huyo. Salamu alaykum. Warahmatullahi wabarakatuh. Namuona Osama ameingia. Osama yuko. Kuna rafiki yetu hapo amesema mpaka kashike ndio apate swali, na kuna mwingine pande ile. Lakini naombeni Waislamu kizetu, huyu rafiki yetu na mke wake, tuombeni dua usiku. Ukifanya ibada, wakati wa kuomba dua, ambia ya Allah waongoze katika haki, ama sivyo Mtume alifanya da'wa akawalingania watu katika dini, ikafika mahali ikawa hali ni ngumu sana ya da'wa, bado Waislamu wanapata matatizo makubwa, Waislamu wanapata dhiki. Akarudi kwa Allah, akainua mikono, ya Rabbi, jalie katika mahomari wawili asilimu mmoja, dini ipate nafasi. Kwa dua ya Mtume akasikilizwa, akasilimu Umar bin Khattab, akaingia katika dini. Hiyo ni kwa dua ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuwaombea dua katika dini inaruhusiwa, ya Allah waongoze. Mara ya kwanza sijawahi kuona, kwa mara ya kwanza, first time mtu anakuja kwa muhadhara, yeye na mke wake wanakaa wanasikiza, si mara ya kwanza, si mara ya pili. Mwenyezi Mungu awajalie, afungulie kifua chao, wajue haki na waweze kuifuata. Amin.
Amin.
Ni raha sana, kwa sababu wakisilimu hawa wakiwa wawili hivyo watakuwa wamesilimu lillahi, na Allah atawajalia kheri, kwa sababu tuna mtihani. Unakuta mtu amesilimu, bibi yake ni Mkristo. Sasa inaanza kizaazaa, mimi nimesilimu, kwanza kumwambia mke wangu nimesilimu, nitaanzaje? Na je, akijua nimesilimu atakaa na mimi? Kuna kazi kubwa, lakini huyu kazi rahisi. Bibi anasema mimi sina shida, mume akiamua ni huko na mimi nazama naye huko huko. Kwa hivyo kizuizi ni mume. Allah subhanahu wa ta'ala waongoze inshallah.
Amin, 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 amin.
Amin.
Haya, una kumba timu kuro,
Ugoro nate.
Mimi niko sawa.
uko poa?
Eh.
Sasa hapo umekaa starehe sana, unasikia raha tu, unaenjoy.
Eh.
Unaenjoy tu vile mkutano inaenda, sio?
Eh.
Mbona usisilimu? Maua kuna msikiti, Meru Town kuna misikiti mitatu, mbona usisilimu?
Eh. Kwetu hakuna msikiti.
Pande gani?
Lara hakuna msikiti.
Lare. Lare kidogo ni pale, lakini si Lare siko katikati ya Meru Town na Maua.
Iko mbele ya maua.
Lare wewe, Maua wapi?
Eh. Iko mbele ya maua.
Ukipita mbele ya Maua unaenda Kina.
Ukiwa unaenda maua si unaenda hii pande, ukiwa unaenda Lare si uko mbele.
Mbele wapi? Baada ya Maua unaenda Kina.
Kina wapi?
Kina ile ile moja tu.
Hapana. Hebu zungumza na huyu jamaa.
Nataka kuongea na wewe.
Sawa.
Kwa nini hutaki kuwa Muislamu?
Huko kwetu hakuna msikiti.
Hiyo tu.
Eh. Ukijenga nitasilimu.
Tujenga msikiti kwanza,
Eh, kwanza huko kwetu ndio nisilimu.
alafu ndio usilimu. Haianzangi hivyo.
Utaanza aje sasa?
Inaanzanga kwanza apatikane Muislamu. Akishapatikana Muislamu ijengwe msikiti, kwa sababu Muislamu anaweza kuswali nyumbani kwake, hawezi tanguliza msikiti. Lazima kwanza, Mtume alipotoka Maka kuelekea Madina, jambo la kwanza alifanyaje? Alichukua Mahansar na Muhajirin akafanya nini? Mandugu. Baada ya kufanya mandugu, ikatengenezwa msikiti.
Sasa muhimu ni kwa nyumba ama ni kwa msikiti?
Waweza kuswali nyumbani kama msikiti hakuna na ibada yako inakubaliwa. Kwa hivyo kwanza usilimu, tukupeleke usome, alafu huko kwenu sasa Lare tuende tujenge msikiti.
Ah. Eh. Eh. Eh.
Wewe utakuwa ndio kiongozi, kwa maana umesoma dini.
Sasa kusilimu na kujenga msikiti ni gani ni ngumu?
Ya kwanza ni wewe kwanza usilimu, kujenga msikiti.
Kusilimu ni rahisi, ni saa hii saa hii tu.
Angalia, kujenga msikiti, angalia kidogo.
Kujenga nayo msikiti unajua ni ngumu.
Hao Waislamu kujenga msikiti hapo kwenu ni kama kufungua macho na kufunga.
Eh. Eh. Kwanza jengeni, nitawapea mpaka samba ya kujenga msikiti.
Hata si hao wote, yaani Muislamu moja tu Meru inajengwa within 3 months, msikiti tayari iko tayari.
Jengeni kwanza, nataka mjenge mpaka kwa samba yangu.
Aha, haina shida.
Eh.
Yaani wewe utoe shamba huko Meru, nafasi yako, plot yako, tujenge msikiti, na sitakuchukulia ahadi.
Jengeni kwanza. Eh, mjenge. Eh. Kweli kweli. Eh.
Ukisilimu, ngoja, ukisilimu, hatuwezi kuenda kujenga msikiti wakati bado wewe ni Mkristo.
Eh. Ah.
Hatuwezi kubali hiyo, ama sivyo Waislamu? Lazima kwanza wewe, kwa sababu itakuwa kuna vita baina yako na familia yako. Kwa nini unaita Waislamu hapa wakati wewe sio Muislamu?
Eh.
Lakini ukishasilimu utangaze imani yako ndani ya familia kwamba mimi nimeingia katika Uislamu.
Eh. Eh.
Sasa ukitoa ploti tutakuja kujenga msikiti, lakini hatuwezi kujenga msikiti ukiwa ni Mkristo.
Eh. Sasa tutasubiri.
Tutasubiri mpaka lini?
Eh.
Haina shida, wewe tupatie time tu, kesho, kesho kutwa, mwezi moja, sisi hatukulazimishi mpaka
Anytime lakini siku ijulikani.
anytime, lakini siku haijulikani.
Kweli.
Na ukifa leo usiku
Haina shida, hiyo maneno ya kawaida.
eh?
Hiyo maneno ya kawaida.
Sasa hata afadhali vile ulikuwa Meru haujui chochote, lakini sasa hapo ushajua haki, ushajua uongo, ushajua ukweli, alafu umekataa kufuata, ukifa motoni.
Eh. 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 Eh.
Hauna swali,
Sawa.
uko tayari kwenda motoni?
Mimi hakuna mahali nakataa.
Huyu ndio Mumeru, nasikia Mumeru. Huyu ndio Mumeru typical. Asante. Ukiamua kwenda motoni sawa tu.
Sawa.
Unafikiria moto ni kama wewe unachoma naye mandazi hapa.
Mimi sikule mandazi mama.
Rafiki yangu, moto wa Mungu ni mkali.
Eh.
Moto wa Mwenyezi Mungu hakuna binadamu anastahimili.
Eh.
Hapa tunacheka, lakini hiyo sio kitu cha kucheka rafiki yangu.
Mm. Kweli.
Moto wa Jahannam ni adhabu kali sana ambaye binadamu hatastahimili.
Mm.
Na ukitiwa motoni, usifikirie kwamba unawekwa kwa moto uchomeke, uungue, ukuwe makaa, hiyo story ishe.
Eh. Hapana.
Aa, unawekwa ndani ya moto, unaungua, Mungu anakurudisha upya kama vile ulivyokuwa, unaanza tena.
Mm.
Alafu wakati huu umepatiwa mwili mkubwa wa kustahimili kuingia kwenye moto.
Mm. Eh.
Sasa wewe mwenyewe mwili wako ndio una mafuta.
Eh.
Ni hatari sana rafiki yangu.
Eh.
Silimu, ingia katika haki. Uislamu ndio dini ya Mungu.
Haina shida. Haina shida.
Haya, sema bismi.
Hiyo ni maneno rahisi sana unajua. Sasa isikusumbue, isikusumbue.
Kabisa, useme tu tumalize. Ah, sema tu tumalize basi.
Isikusumbue.
Yaani haya maneno kama kawaida yako.
Hiyo naweza hata amuka na niseme nikiwa nimelala.
Umeona eh?
Hiyo si maneno.
Haya turudie mepesi sana, sema bismi. Mepesi tusema.
Sasa unajua ni wewe unafanya hiyo ngumu. Nakwambia ni maneno rahisi.
Kwa nini? Si ni rahisi?
Subiri. Subiri kwanza iadhiriwe nitasema.
Ni ngumu. Huyu ni shetani anakuambia usiende. Mimi nakuita kwa Mungu, shetani anakuambia usiondoke hapa, usiniache peke yangu. Hiyo ni shetani hiyo. Yaani anasema haya maneno ni kidogo tunaweza kuyasema, lakini kutamka inakuwa ni shida.
Hiyo
Ibilisi huyo amekukalia hapo, anakuambia usiende, unaenda wapi rafiki yangu? Unaniacha mimi peke yangu. Tunakupenda sana, ndio maana tunakuita kila wakati, njoo huku. Rafiki yako ni yule ambaye anaona sehemu nzuri, anakuambia njoo huku, tuwe pamoja sehemu nzuri. Sio rafiki akuita kwa pombe mkaibe au mkafanyeje, hapana.
Kweli.
Rafiki mzuri ni yule anakuelekeza njia ya kwenda kwa Mungu, na tunakupenda kwa ajili ya Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo ukilete uamuzi, nafasi ni ya kwako, sawa?
Sawa.
Hatukulazimishi. Haya, mpatie Osama. Kaka, habari yako?
Poa sana. Salamu alaikum.
Anaitwa Osama huyu.
Ah, mimi si Osama bana, na jina mimi naitwa Alex bana.
Yaani akisilimu mwita Osama.
Ah, mimi jina Osama siwezi tamani.
Haya, ukisilimu utaitwa gani?
Ati?
Ukisilimu utaitwa jina gani?
Abdalla, baba ya Muhammad.
Asante Abdallah, mashallah. Inshallah iko sawa pia.
Siwezi silimu lakini usiweke ndoto yako hapo.
Iko sawa kabisa. Now
Nimekuja kuwasaidia kuelewa Biblia, sijakuja kusilimu.
sisi utueleweshe Biblia, usitueleweshe, it's not the same because haina faida kwetu. Hiyo ni kitabu cha wazungu kimetengeneza kiwaongoze nyinyi katika ukoloni.
Ah, sawa.
Sisi Waislamu tuna kitabu chetu, Biblia ni ya kwenu.
Yaani mbona Quran basi inaongea kuhusu manabii wengine wenye wako kwa Biblia?
Si wa Mungu.
Quran iliandikwa tuseme kuanzia 632 AD kuendelea after Muhammad kukufa. Sawa, Abubakar ndiye alikuwa
Wewe. Hiyo ni historia ya Biblia iliandikwa after prophets. Qur'ani imeshuka ikakamilika, mtume yuko hai. Qur'ani imeshuka imekamilika, mtume yuko hai.
hata.
Sema, angalia, sema kuja kupatikana kulingana na technology vile zimeenda mpaka sasa iko kwa simu. Wakati wa mtume ilikuwa hivyo. Lakini Qur'ani imekamilika wakati mtume yuko hai.
Aya, soma sura ya pili ya 97.
Sura ya pili aya 97, anayemfanyia ushindi Jibril anakosa kwa kuwa ndiye aliyemteremshia Nabii Muhammad Qur'an asiwapelekee Mayahudi.
Aya 97.
Na
Aya, sura ya 7 157.
mimi nilikuwa nasema mambo yangu, ama umeridhika?
Ah, ngoja wacha endelee, nakupeleka pole pole.
Si wache
Nataka kuprove point yangu.
isomwe.
Sura ya 7 157.
Wache isomwe. Haya, mpe asome. Kwanza some sura ya pili aya 97 alikuwa ametoa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema, anayemfanyia ushinde Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibril.
Aha. Naam. Naam. Ndio. Asante.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sikufanya kwa kupendelea kwake.
Asante. Maliza kabisa.
Qur'ani inayosadikisha yale yaliyokuwa kabla yake, na ni uongozi na habari njema kwa wanaoamini.
Naam. Asante. Patie mic.
Acha endelee kusoma. Sawa.
Mpaka wapi?
157 57.
Haya.
7:157. Na waze kizungu mingi hapa. Anasema bismillahir rahmanir rahim, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi akafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu.
Aliye asiye na aha ya Uislamu.
Masha.
Asome 6:9.
Hai.
6:9.
Haya, tuende.
Yote ni tamu.
Natoa andiko kama namba plate ya pikipiki bwana.
Yote ni tamu.
Hata ya kwanza nimesahau ilikuwa gani? 69. Bismillahir Rahmanir Rahim. 69.
Najua huwa mimi nafurahi sana Wakristo akisoma Qur'an. Hawa zamani walikuwa wanahubiriwa vibaya, wanaambiwa Qur'an ni kitabu cha majini, msikaribie, msishike. Lakini saa hii nasikia raha because wananunua mpaka ndani ya manyumba zao wako na Qur'an tafsiri. Kwa hivyo hiyo ni hoja tayari kwao, haki wanajua na vitabu wamenunua kwa nazo. Ujumbe umefika, alhamdulillah. Msomea yake ya mwisho.
Sura An'am aya yake ya 9 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na kama mtume tungalimfanya malaika, bila shaka tungalimfanya kwa sura za binadamu, na lau tungaliteremsha malaika kwa kushuhudia pia, tungelimteremshia kwa sura za binadamu, na tungeliwatatanishia yale wanayoyatatanisha.
Asante. Naam. Haya.
Sawa, tunaona Qur'an ilikuja na Jibril. Jibril tunaona hapo alikuja na sura ya binadamu. Sawa, na tunaona alipatia mtu kitabu mwenye hajui kusoma. Sasa swali ni Muhammad anapatiwa Qur'ani ya nini na hajui kusoma wala kuandika? Alipatiwa haja gani? Na swali nyingine ni kama Qur'ani ilikuja na Jibril, kazi ya Zaid ibn Thabit ilikuwa ni gani? Kwa sababu ndiye alikuwa mwandishi wa nani? Wa Muhammad. Jibu swali.
Haya, maiki ni yako. Maiki ni yako. Kwanza, jambo la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala kumchagua Nabii Muhammad aliyekuwa hajaenda shule, hakujua kusoma wala kuandika. Mayahudi walijua kusoma na kuandika kupitia Nabii alayhi Musa alayhi salam, walikuwa washatanguliwa kwa elimu. Kwa hivyo huyu nabii angekuwa ni profesa kwa kusoma, kwa mahesabu na nini, wangesema hii ameitengeneza because yeye tayari ni msomi. Lakini ameleta nabii ummi asiyejua chochote. Lakini huyo nabii ummi yale ambaye anayasimulia wanayasadikisha wale Mayahudi, kweli haya ni ya Mungu, si ya kawaida. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuonyesha kwamba haya si yake, hajui kusoma, ina maana hawezi akatunga, hawezi akatengeneza mambo yake, ina maana is a revelation. Huu ni ufunuo. Naelewa vizuri eh? Na leo yale ambaye Muhammad kayafunza, wacha mimi na wewe, wanasayansi wanakuja kuthibitisha kweli Muhammad maneno yake ni ya kweli. Wao wamefanya research saa hii karne 21 kupitia microscope machine na nini, wanapata jawabu. Wakirudi ndani ya Qur'ani karne ya 7, wakati teknolojia hakuna, Muhammad ashafahamishwa hayo. Wao 21 century ndio wanakuja kufahamu hayo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanashangaa huyu Muhammad wakati wake hakuna mashine za kupima hizi na hizi na hizi, alijuaje na hakusoma? Wanarivaa kweli huyu aliyempatia haya ni Mungu, na kule Mungu yuko. Mwanasayansi na silimu anafuata ukweli baada ya kuwa amefanya research mbili ya Muhammad bila Qur'an na mashini zake, lakini akileta jawabu akiingia na Qur'an akuta la Qur'an kumbe imetangulia kitambo. Kwa hivyo muujiza wa kwanza ni Muhammad kupatiwa unabii aliyekuwa yeye nabii ummi asiyejua kusoma wala kuandika, lakini aliyeyafundisha ni makubwa mpaka leo na kubalika.
Jibril.
Haya, so tunaona kwa mitume wote ule mtu hakuwa anajua kusoma peke yake ni Muhammad. Sawa?
Twende polepole kidogo tu.
Musa
Sasa na mimi nirudi kwako.
Agela.
Swali, Yesu alisoma wapi?
ndio. Haya, Luka 4:16.
Na twende pole, hebu polepole, hebu kidogo,
Sahiyo. Very fast. Hatusipoteze muda. Luka 4:16. Tuone kama Yesu alikuwa anajua kusoma au anajua kusoma.
naomba kidogo, hebu polepole, hebu nisikize. Luka ngapi?
4:16.
Haya soma, haya soma, twende.
Endelea hadi 18.
Luka 4:16 inasema Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Aha. Naam. Ndiyo. Aha. Aha.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
Mhm. Mhm. Aha.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Aha.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwacha huru walioteswa.
Naam. Haya. Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo hapo tunaona nani? Tunaona Yesu alikuwa anajua kusoma.
Alisoma shule gani?
Ati alisoma shule gani?
Eh.
Yeye alifundishwa na Mwenyezi, alikuwa anafundishwa na makuhani pia.
Ya, ya, najua wewe mwenyewe.
Eh?
Alifundishwa na makuhani pia.
Yesu.
Alifundishwa yeye. Ukisoma alikuwa anafundishwa na makuhani.
Yesu alifundishwa na nani?
Ukisoma sura ya pili ya Luka na ya tatu inakuelezea hiyo maneno.
Eh. Kwamba Yesu akiwa mtoto akiwa mdogo alianza shule class 2, class 4,
Si hivyo, hizo classes haziko hiyo time.
Eh?
Haziko hiyo time, but kulikuwa na makuhani walikuwa wanajua kufunza nini maneno ya dini. Na wacha hata hivyo, unaona kabla Yesu kuzaliwa tuseme 500 BC kulikuwa na philosophers.
Kwa hivyo Yesu.
Ukienda Greece, kulikuwa na kina Socrates, Plato, Aristotle.
Aha.
Nao walikuwa wanajua maneno ya kisayansi. So by the time Muhammad alikuwa anakuja kuzaliwa, that is in 570 AD, by that time kulikuwa bado na philosophy. Umeona kuna Koine Greek ndio ilikuwa nini? Lugha ya kimataifa wapi? Middle East na Europe. Umenipata? Kwa hivyo philosophy ilikuwa ishatembea wapi?
Naam.
Hadi huko Maka sawa.
Aha.
So huwezi sema ati sasa juu walikuwa wanajua vitu zingine za kisayansi ni kumaanisha sasa Qur'ani ukweli. Ilikuwepo hata kabla ya Yesu, na wapagani hao wenyewe ndio walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanatoa maneno ya filosofia. Umenipata?
Mhm.
So hapo nikidhani umenielewa vizuri.
Sijakuelewa kwa sababu mimi ninapojua manabii wote hufundishwa na Mungu kupitia malaika.
Aha.
Hakuna manabii katika manabii wa Mungu amesoma chini ya mtu fulani. Ati maneno ya Mungu amfundishwa mtu fulani, hayuko nabii. Bali manabii wote wanafundishwa na Mungu.
Ukisoma pia maneno ya Musa, yeye pia alifundishwa kabla ya kuanza unabii. Pia Yesu akiwa mtoto mdogo alikuwa anafundishwa pia na makuhani. Umeona? So alikuwa anajua kusoma. Na yeye pia alikuwa anafunzwa na yeye mwenyewe, si ni Mungu kulingana na imani yetu.
Eh?
Kulingana na imani yetu yeye ni Mungu.
Nani?
Na ukitaka naweza
Hebu ngoja kidogo.
kutolea kwa Quran, wacha hata kwa Biblia.
Nani? Hebu kidogo. Nani Mungu?
Yesu. Ukitaka mimi naweza kutolea.
Yaani mimi nilikuwa najaribu kuona kama nakupima pima maradhi yako, nafikiri ni madogo, ni homa nini, lakini wewe uko na
Sasa mwenye haya, soma Yohana 1:1 afikishe hadi 5.
ngoja, uko na kipindupindu, corona na kariakonda.
Haya sawa, fanya hivi.
Hebu pole pole, subiri kidogo, ngoja kidogo, ngoja hebu kidogo tu,
Ngoja, ngoja. Soma sura ya 9 ya Qurani aya 72 ndio nikuoneshe Yesu ndio Mungu.
tutasoma saa hii.
Sahi sahi. Sura ya 9 ya 72.
Ngoja kidogo. Hii holiday ambayo Osama, hii holiday ambayo tuko naye ilianza lini?
Quran. Ilianza lini? Ilianza last week but one.
Last week, yeah?
Last week.
Last week Friday. Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi, leo Jumapili mpaka kesho, sawa eh?
Ilianza Palm Sunday hadi leo.
Aha. Kesho Jumatatu.
Ndio.
Katika historia ya Yesu ni kitu gani kilitokea kesho?
Ndio. Aliacha mwili yake akaenda wapi? Jehanam, kuchukua kifungo ya Jehanam, ndio akafanya nini? Akaamka siku ya tatu.
Kwa hivyo sasa yeye amekufa.
Ati?
Sasa yeye ako wapi?
Si ameamka hata kulingana na imani yenu.
Hebu pole pole. Hebu kidogo.
Sikiza.
Nauliza hivi.
Kulingana na imani
Ngoja kidogo tu. Ijumaa ndio siku alifanyaje?
aliacha mwili yake.
Aliacha wapi?
Aliacha Israeli.
Eh?
Israeli huko si Kenya, Israeli huko.
Akaacha mwili. Akaenda wapi bila mwili?
Akapiga raundi.
Eh?
Akapiga raundi alafu akaikujia baadaye. Unaelewa?
Hii ni imani mbovu. Yaani wanaamini hivi, Ijumaa Yesu alishikwa, akawekwa msalabani, saa 9 amekufa, amewekwa kaburini siku ya Ijumaa. Ijumaa kaburini, jana Jumamosi kaburini, leo Jumapili kaburini, kesho Jumatatu ndio anafufuka. Ndio imani yao. Alafu huyu atuambie Yesu ndio Mungu.
Sasa Mungu tangu Friday amekufa, Jumamosi amekufa, leo amekufa, leo hauna Mungu mpaka kesho.
Wacha siasa bwana.
Sio siasa.
Kuna mwili na roho.
Wewe ni siasa ama ni ukweli?
Sikiza. Kuna mwili na roho, sawa? Nataka unitolee aya leo unisilimishe, sawa?
Hebu kidogo.
Inasema roho ya Yesu ilikufa, unisilimishe leo.
Roho ya nani?
Ya Yesu ilikufa.
Kwani kuna mtu kufa roho? Wewe namna gani wewe?
Sasa unasema amekufa, amekufa wapi?
Wewe sikiza, angalia.
Yeye alizaliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu bwana.
Hebu kidogo.
Ruhul Kudus kwenye ni malaika bwana.
Wewe angalia, wewe ukifa, hiyo mwili yako itawekwa, roho itarudi kwa nani? Kwa nani?
Sasa ya Yesu haikurudi kwa Maulana, sababu yeye ndiye Maulana.
Eh? Aya, mpe maiki huyo.
Unanielewa?
Nipigie Mathayo 27:45.
Alex anakufuru bana. Hii hata hii naogopa radi hata itupate hapa.
Hatari sana.
27 Mathayo
45.
45 nasema,
Tunaanzia pale alipo hiyo siku ya Friday sasa.
basi tangu saa 6.
Mpe Alex. Hapo tangu saa 6 Yesu yuko juu ya nini?
Iko juu ya msalaba.
Haya, twende maliza haya.
Yaani Mungu wako
Ingekuwa mzuri angekaa hapa Alex. Kuja hapa. Mike ni leo siwezi beba. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Asante. Ndiyo.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktan, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Hey. Hey. Maana yake? Hey. Mpe. Yesu yuko juu ya nini?
Juu ya msalaba.
Asante. Baada ya kuwekwa juu ya msalaba, Yesu analia akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona?
Ndio. Umeniwacha.
Alikuwa anaita nani?
Alikuwa anaita nani? So ukisoma ngoja.
Si kusoma. Nauliza hivi, Yesu yuko juu ya msalaba.
Sasa wacha nikuelezee.
Twende polepole. Yesu yuko juu ya msalaba. Baada yuko msalabani, tunakuta Yesu analia. Anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona?
ananiacha
Umeniacha.
Analilia nani?
Sasa hiyo ni sikiza. Inasemekana hiyo time ndio alikuwa amewekelewa nini? Hiyo wakati ndio alikuwa amewekelewa dhambi zote za binadamu. Sasa ndio kwa maana sikiza,
Sawa kabisa. Twende polepole. Wakati huu ndio alikuwa amewekelewa dhambi zote, alafu kwa maana amewekelewa dhambi, naye anamuita nani?
za binadamu. Baba
Ambaye baba ni nani?
Mungu.
Kwa hivyo Mungu ni wangapi?
Lakini kwa imani yenu Mungu si baba.
Hebu polepole. Subiri. Ngoja polepole.
Kwa hivyo Mungu wetu si Mungu wenyu.
Hebu polepole. Kweli, kweli kabisa, Mungu wako sio Mungu wetu, lakini Mungu wetu ndio Mungu wako.
Usijaribu kushikanisha. Kweli kabisa. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu wangu si Allah.
Mungu wako wewe, ngoja Alex, Mungu wako sio Mungu wangu. Because Mungu wako ni watatu, Mungu wako na mtoto, Mungu wangu hana hiyo. Lakini Mungu wangu mimi Muislamu ndio Mungu wako, ama sivyo?
hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Yesu amewekelewa madhambi, yuko juu ya msalaba, anamuita nani?
Anamuita baba.
Asante. Baba, waja.
Na wamekuwa hivyo tangu kitambo.
Baba ni nani?
Kuna Father, Son na Holy Spirit.
Asante.
Sawa? Yenye nyinyi kwa Qur'an mnaita utatu.
Twende polepole.
Unasema acheni kusema utatu.
Hebu taratibu, ongea polepole.
Ndio.
Anamuita nani?
Baba.
Je, Baba na Yesu nguvu yao ni equal?
Wacha tusikie. Ngoja, ngoja, ngoja.
Ninauliza tu.
14:24 hadi 25. Yohana 14:24 hadi 25.
Haya, twende. Haya. Yesu anamuita Baba. Swali, Yesu na Baba nguvu yao ni sawa?
Kitabu ya Yohana kidogo tu, sauti chini kidogo. 14:24, sio Alex? Sawa, inasema mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Now. Now. Asante.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Mpe mic kidogo hapo vumbi. Patia mic. Kuna nini maana sielewi?
Wacha malize, wacha malize. Hapo Yesu anaongea kuhusu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Pole pole.
Wacha malize.
Nauliza hivi, anaongea kuhusu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Ndio.
Asante.
Jiuliza hivyo.
Baba ni nani?
Baba ni nani? Si wacha aongee yeye mwenyewe. Wacha tumsikie.
Andiko ishasomwa. Tuende kwa ajili ya muda.
Hajafikisha 25.
Baba ni nani?
Baba ni nani? Ni Mungu, na Yesu ni Mungu, na Roho Mtakatifu pia ni Mungu. Na hiyo ndio mnasema hiyo sikiza, hiyo ndio maneno mjaelewa Makurani.
Yesu, ngoja kidogo. Ngoja. Hebu ngoja. Nataka watu waelewe. Unaanza, ngoja, usilazimishe kuelewa.
Hamjaelewa kama hutaki kuelewa, hautaelewa.
Alex, mimi ni mwalimu mtulivu sana. Upenda kwenda step by step. Baba ni nani?
Baba ni Mungu, Yesu ni Mungu, na pia Roho Mtakatifu ni Mungu.
Asante. Taratibu. Baba ni Mungu, Yesu ni Mungu na Roho Mtakatifu ni nani?
Ndio. Ni Mungu.
Pamoja eh?
Ndio.
Katika hao wote watatu
Ndio.
nani mkubwa yao?
Ati nani mkubwa? Ndio, wanafanya kazi pamoja. Huwezi sema ni mkubwa. Wanafanya kazi, kila mtu na kazi yake pale.
Sasa nauliza hivi, sikatai, kila mtu na ofisi yake.
Eh? Wewe Kristo.
Nani mkubwa?
Ati nani mkubwa? Si wote wanafanya kazi pamoja.
Haya ba.
Ha? Sikiza, inasemekana, sikiza.
Mpatie maiki huyo. Msemaji.
Ai, wa Kristo.
Mwalimu. Huyu bwana amechanganyikiwa na maisha.
Kama ambula hii
Hii ni kuchanganyikiwa.
Maliza kusoma kwanza. Unajua kukosa elimu ndio unaingiza kiburi na madharau.
Twende pole pole.
Sawa?
Angalia.
Unajua kejeli
Ai.
Twende pole pole.
inakutana na wapumbavu, sawa? Sasa hata wenye wanaingiza kejeli hapa ni upumbavu.
Mpatie maiki. Mpatie maiki.
Ha?
Mpatie maiki.
Sababu hawajapokea elimu.
Tumeelewa. Hiyo inaitangwa feelings. Hata feelings imempanda kwa sababu anachanganya watu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kwa imani yake wote ni Mungu. Swali, ina maana nguvu yao ni moja au kuna moja mkubwa kuliko mwingine? Hiyo kwa sababu hawezi kumention kwamba huu ni mkubwa kuliko wengine, basi unaona mafili inampata. 21 Kutoka.
21
Moja.
1 Kutoka.
Kutoka. Alex, my friend, kwa kiwanja nasema 21.
Hebu sikia maandiko hiyo. Yesu hajazaliwa hapo.
Mungu tafadhali kidogo, sauti kidogo, oya kidogo, mjadala ni moja. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
Ndiyo. Mimi ni Bwana Mungu wako.
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Asante.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mpe maiki. Hapo Yesu hayuko, Muhammad hayuko, wakati Nabii Musa. Mungu anamwambia usiwe na miungu mingine ila.
Mimi.
Yeye.
Kwa hivyo itikadi ya kwanza, tuwe na Mungu ngapi?
Moja.
Moja.
Unaamini Mungu ni moja?
Sinaamini.
Mpe huyo. Salamu alaikum.
Finish.